Naam.
Kuna masala mengi ambayo yanajitokeza wakati huu ambapo wanafunzi wanajitayarisha kukelea mitihani yao, na kuna suala ambalo limeonekana kuwakera sana wazazi.
Naam.
Balozi Amina Mohamed ambaye ni waziri wa elimu alisema kwamba yeyote atakayepatikana amefanya udanganyifu basi yeye pamoja na mzazi wake watakuwa wanachukuliwa hatua. Nyinyi kama walimu muna yapi ya kusema na pengine swala hilo mmelichukulia vipi?
Naam, kwa kweli nilisikiliza Waziri Amina Mohamed akitoa kauli hizo, na kwa kweli ni kauli ambazo zinasikitisha sana, hasa kutoka kwa waziri wa elimu, kwa sababu hakuna uhusiano wa moja kwa moja mwanafunzi anapodanganya na yule mzazi, labda mzazi amsaidie katika ule udanganyifu. Nadhani huu ni wakati ambapo kauli ambazo zinafaa kutoka kwa mawaziri ni kauli za kuweza kuwatia moyo wale wanafunzi, kauli ambazo zinajenga wizara ya elimu. Lakini wakati ambapo waziri anasema kwamba wazazi watanyang'anywa vyeti, nadhani kwa mtu ambaye wa kawaida hilo ni jambo ambalo alifai kutoka kwa waziri, na ni baadhi ya kauli ambazo utasema kwamba si kauli ambazo zimefikiriwa sana wakati ambapo waziri anatoa kauli kama hizo.
Lakini inasemekana kwamba kauli kama hizo zinatolewa ili kuwatia uoga wale wanafunzi ambao pengine na wazazi ambao walikuwa katika harakati za kuhakikisha kwamba wanafunzi watoto wao wanapita liwe liwalo.
Naam. Wakati waziri anatoa kauli kama hizo, wajua mawaziri lazima wawe wanafuata sheria za Kenya. Na sidhani kuna sheria yote ambayo inasema kwamba mwanafunzi akidanganya mzazi wake vyeti vitachukuliwa. Kwa hivyo nadhani hakuna sheria yoyote, na yani hayo matamshi ambayo waziri aliyatoa hayana chimbuko lolote ambalo mtu anaweza kusema kwa kweli hapa waziri ana haki ya kusema hivyo. Kwa hivyo kimsingi tu ni kwamba matamshi hayo hayana msingi wowote, bali ni matamshi ambayo yalitolewa tu jinsi ambavyo mtu anaweza kutoa kauli zake akiwa pale kijijini.
Lakini wengine walikuwa wanahisi kwamba badala ya kumshirikisha mzazi inabidi mwalimu pale shuleni ndo angestahili kuwajibika.
Naam.
Wewe kama mwalimu, nadhani ingekuwa imefikia hapo, hatua hiyo ingesaidia watu kuweza kuepuka katika kujihusisha na mambo kama haya.
Naam, iwapo mwalimu amepatikana katika udanganyifu basi achukuliwe hatua kali. Lakini vile vile katika usanjari huo tuna ili baraza la mtihani. Nadhani kwamba ili baraza pia wakati mwingine baadhi ya maamuzi ambayo yanafanywa na hili baraza linaumiza wanafunzi, na hakuna mtu ambaye anauliza maswali. Na mimi nazungumza hivi nikiwa nafahamu sana mengi kuhusu baraza hili. Baadhi kwa mfano baadhi ya maswali ambayo yanatahiniwa ni magumu kwa wanafunzi, hata baadhi ya walimu wamekiri haya katika masomo mbalimbali. Kwa hivyo nadhani hata nyinyi vyombo vya habari muangazie swala hilo kwamba yani hakuna ile accountability mechanism ya KNEC. Ni sisi tunaona labda mtu mmoja anakuja pale anatisha watu ama mtu anazungumza, lakini yale mambo ambayo wanafanya hawajukumiki. There is nobody who takes them accountable.
Haya, mwalimu, mapema mwaka huu kulikuwa na visa vya walimu wakuu kuweza kuhamishwa kutoka shule moja hadi nyingine, na tuliona wazazi walikuja kwa kauli kali sana kuja kupinga hatua hiyo.
Naam.
Wewe kama mwalimu, unadhani yule mwalimu mkuu anapokuwa pale shuleni, amehudumu pale kwa muda mrefu, anachangia matokeo ya wanafunzi?
Naam.
Maanake wengine walikuwa wanapinga, wakisikia ni mwalimu fulani kutoka shule ambayo haijakuwa ikitoa matokeo mazuri, wanapiga kelele. Wewe kama mwalimu unaonaje?
Naam. Kwanza ningependa kusema hiyo ilikuwa ni hatua nzuri, lakini jinsi ambavyo ilivyofanywa, unajua ilionekana kana kwamba walimu wakuu ndo ni kana kwamba wanaadhibiwa kwa kukaa mahali fulani. Yani haikufanywa kwa moyo mkunjufu, walimu wenyewe wakaweza kukumbatia mtindo huo. Lakini jinsi unavyosema kwamba mwalimu mkuu kukaa mahali fulani kwa muda mrefu, nadhani hiyo pia inachangia yule mwalimu labda yale ambayo alikuwa afanye tayari ashafanya, sasa hata mazoea yakaanza kule shuleni. Kwa hivyo unapoleta mtu mgeni katika ile shule, basi kuna mawazo mapya ambayo yanajitokeza katika shule. Lakini jinsi ambavyo nimesema awali ni kwamba tukio hili lilifanywa, yani ilikuwa ni kuonekana ni kuadhibu wale walimu wakuu. Tuliona hata TSC ilibidi rais aje awaambie kwamba fanyeni mnayofanya kwa kuwa na utu. Lakini yule afisa mkuu mtendaji wa TSC Nancy Macharia tuliona alikuwa anaamuru walimu nendeni, wengine hata wakafutwa kazi, wengine hawakuwa nchini Kenya, walikuwa ughaibuni, waliporudi mkaambiwa umekataa kuripoti, kwa hivyo wakafutwa kazi. Isionekane kwamba ni walimu wanaadhibiwa zaidi.
Naam.
Wewe kama mwalimu unapotangamana na wanafunzi, pengine ni yapi ambayo wanazungumza, wanasema ni changamoto ambazo zinawafanya wasiweze kupata matokeo bora? Maanake tunajua katika miaka 8, miaka 4 ambayo mwanafunzi yuko pengine katika shule ya upili amejitayarisha vizuri tu, lakini mwanafunzi yule atakapokuja imefika wakati wa kufanya mtihani anapatwa na mchecheto, mara matokeo yakija yanakuwa sio yale ambayo ulikuwa mmetarajia.
Naam. Naam.
Ni changamoto zipi ambazo wanafunzi wanakumbana nazo na zinastahili kushughulikiwa namna gani?
Naam, kwa kweli kuna changamoto nyingi. Ningependa pia kutaja moja. Mwaka uliopita zaidi ya wanafunzi 500,000 walifanya mtihani. Kati ya hao 60,000 ndo waliopata alama ya cha chanya kwenda juu, C+ and above. Kwa hivyo hawa wanafunzi wengine wakiangalia, yani wanaangalia wenzao hata walikuwa shuleni jinsi ambavyo walifeli kwa njia moja au nyingine, hiyo inawatia kiwewe. Alafu pia wakati ambapo wanajiandaa kufanya mtihani, nadhani kuna ule mchecheto, labda mwanafunzi hajakuwa akisoma akiwa kidato cha kwanza, cha pili na cha tatu, alafu akifika kidato cha nne anataka kukwea mlima kwa saa moja, hilo haliwezekani. Kwa hivyo wanafunzi ambao wamekuwa wazembe, wakizembea, huu ndio wakati ambapo sasa wengine wanaanza kuwa na huo mchecheto. Kwa hivyo matumizi ya muda wakiwa shuleni, wengi hawako wanatumia muda vyema. Sasa inafika sasa hivi alafu wanaanza kutekenywa na maini.
Lakini kuna wengine tunajua kwamba ni wanafunzi wamekuwa wakifanya vizuri tu katika kidato cha kwanza, cha pili, cha tatu, mpaka wazazi wao wana matumaini mengi kwamba mwanafunzi yule atakuwa anafanya vizuri, lakini itakapokuja kwenye matokeo unapata mtoto yule masomo ambayo ulikuwa unadhani anayafanya vizuri hajafanya vizuri.
Naam. Naam.
Tatizo linakuwa liko wapi?
Jambo la kwanza jinsi umesema, nafasi yetu sisi walimu, baadhi ya walimu huacha wanafunzi tu. Anakwenda pale anafunza, hataki kujua huyu mwanafunzi hali yake afya vipi, amejiandaa vipi katika huu mtihani. Kwa hivyo baadhi ya walimu hawatembei na hao wanafunzi hadi wafanye mtihani. Lakini mwalimu mzuri ni yule ambaye angalau anamjulia huyu mtahiniwa angalau kila siku hakikisha kwamba anamuona, kumtia moyo, kumwambia sisi tulikuwa hapo na tukapasi mtihani, usije ukawa na mchecheto wote. Kwa hivyo walimu kwa kiwango fulani sisi wenyewe tumefeli. Na baadhi ya wanafunzi wanajiamini sana, ile kwa Kiingereza wanaita overconfidence.
Kupita kiasi.
Naam. Ukimwambia mwanafunzi hakikisha umesoma riwaya, mwanafunzi anakuambia mimi najua kila kitu hapo mwalimu, hata saa hizi niulize swali. Kwa hivyo yani baadhi ya wanafunzi hawaambiliki, wanaona tayari watapata A.
Lakini si watu wanasema kwamba lazima mtu ujiamini ndio uweze kufanya vizuri katika maisha.
Naam.
Sasa hiyo pia linakuwa ni tatizo.
Naam. Ndio maana nimesema overconfidence. Kwamba unajiamini kupita kiasi, unakosa kufanya baadhi ya mambo ambayo ni mepesi sana, ambayo ungejifunza iwapo ungekuwa mwanafunzi mnyenyekevu anayetii amri.
Wazazi wana jukumu gani la kufanya kuhakikisha kwamba watoto wao wanapokwenda kuketia ile mitihani ni katika chumba cha kutahiniwa?
Naam.
Wana jukumu gani la kufanya? Wanastahili kumtayarisha vipi yule mtoto nyumbani ili atakapofika shuleni aweze kuketia mtihani wake bila vikwazo vyovyote?
Naam, kwa kweli wazazi wana nafasi kubwa. Nimetangamana na wazazi wengi wakati huu, hata katika shule nyingine. Utapata baadhi ya wazazi wanakuja pale shuleni, alafu wanamwambia yule mtoto kwamba hakikisha unapata A. Unaona dada yako alipata A, kwa hivyo na wewe jinsi ambavyo ninakujua wewe huenda ukafeli huu mtihani. Yaani sasa ule mzazi hana imani na yule mwanafunzi. Huu ni wakati ambapo yani hata yule mzazi anakwenda shuleni anampiga pambaja yule mtoto wake na kumwambia najua utapita mtihani vizuri, ampe ahadi, kwa mfano ukipita nitakupa kipakatalishi, nitakupa simu. Yani hizo ahadi mwanafunzi aone kwamba huyu mzazi wangu anahusika moja kwa moja na maisha yangu pale shuleni.
Kuna hilo swala la kupatia mtoto zawadi, wengine walisema ni kama kumhonga, utakuwa unamtayarisha katika maisha baadaye kwamba kufanya kitu lazima uwe unalipwa.
Naam. Naam.
Unalisemeaje?
Wakati ambapo walimu funzwa chuoni kuna kitu wanaita reinforcement. Reinforcement inaweza kuwa hasi au chanya, kwamba mwanafunzi akifanya kitu kizuri lazima pia yeye apongezwe. Nikawa napewa mfano wa mhadhiri, hata akiwa profesa ambaye ana mvi kichwani. Huyo profesa anapokuwa darasani alafu akifunzwa, yule anayemfunza aseme mpigie profesa makofi, amepata swali vizuri, ataona amefurahi sana. Sasa iwapo profesa wa miaka 70 anafurahi kwa kufanya kitu kidogo, sembuse huyu mwanafunzi ambaye sasa ndo anajaribu kujijenga mwenyewe. Kwa hivyo sidhani kama ni kuwahonga, bali ni kuwafanya wale watu wafanye vizuri zaidi.
Na kuongeza morali.
Naam.
Sawa sawa. Tunaona mwaka uliopita matokeo ya mtihani yalitolewa mapema sana, kinyume na matarajio ya wengi. Watu kitambo walikuwa wamezoea mpaka watu wamalize sikukuu zao za Disemba, kisha baadaye Januari huko ndio matokeo yanatolewa.
Naam. Matokeo.
Lakini watu Walikuja tu wakaamka wakaambiwa leo matokeo yanatokea. Nyinyi kama walimu na wadau katika sekta ya elimu, mnadhani muda huu ambao unatumika kusahihisha mtihani unatosha?
Naam, kwa kweli Mwanahamisi, sisi hatuna tatizo lolote na labda matokeo kutokea mapema, lakini muda ambao unachukuliwa kusahisha hizi karatasi utapata kwamba ni muda mfupi sana. Wengine wanasahisha kwa wiki moja na nusu, lakini niona mwaka uliopita yule alikuwa waziri Matiang'i alisema kwamba mitihani ilisahihishwa kwa mwezi mzima. Mitihani ilisahihishwa within one month, lakini kuna baadhi ya karatasi ambazo zilisahihishwa kwa wiki mbili. Na nimezungumza na watahini mbalimbali, examiners mbalimbali, wanasema huu muda ambao tunapewa ni muda mchache sana, kwamba yani wanalala usiku wa manane, alafu wanaamka asubuhi na mapema, hali ya afya ya mwalimu si nzuri, alafu anaelekea kusahisha hizo karatasi. Kwa hivyo ule muda ambao KNEC hutumia katika kusahisha karatasi, kwa kweli muda huo hautoshi. Na baadhi ya wanafunzi kwa kweli unapata alama ambazo wanapata si zile ambazo wanafaa kupata. Kuna ile naam.
Maanake ilikuwa nataka kuja hapo hapo. Iwapo mwalimu anasema yeye mwenyewe anakiri kwamba muda ule hautoshi, anakuwa kwamba amechoshwa katika harakati ya kusahihisha, ina maana kwamba karatasi nyingine atakuwa anapitia pitia tu ili mradi tu na yeye awe amemaliza kazi yake apate kulipwa.
Naam. Naam, katika pia usahishaji kuna kitu wanaita cross checking. Cross checking ni kuangalia zile karatasi ambazo zimesahihishwa moja kwa moja. Sasa wakati ambapo muda unayoyoma, itabidi yule mwalimu tu aweke tick hata bila kuangalia kurasa aone kwamba zile takwimu ambazo zimeandikwa pale chini ni sahihi. Kwa hivyo mwalimu atapita tu, na baadhi ya wanafunzi unapata kwamba alama ambazo wanafaa kupata si zile ambazo wanafaa kupata.
Sasa hapo utakuwa una bahati, pengine yule atakuwa anakupatia alama za sawa, kuna mwingine atakuwa amechoka anaweka tu.
Naam. Naam. Naam, Mwanahamisi, na ndio maana nimesema kwamba kwa mapendekezo yangu kwamba panafaa kuwa na taasisi fulani ambayo inahakiki utendakazi wa KNEC. Hivi sasa jinsi ilivyo ni kwamba wao ndio kusema kila kitu, kwamba wakituambia tu tunakubali na tunasema kwa amin. Panafaa kuwa na taasisi nyingine ambayo itaangalia utendakazi. Je, hii mitihani ambayo umesahihisha kwa wiki mbili, je, kulikuwa na ubora fulani pale? Kwa sababu mimi kwa kweli nimeona wanafunzi wengi wakiumia kutokana na hali hiyo ambapo mitihani inasahihishwa kwa kasi.